Unajua bwana, mimi katika kitu ambacho nimeumbwa, mimi nimeumbwa na marafiki zangu wengi wanafiki. Marafiki wengi wanafiki, lakini katika
Sio marafiki zako. Umejua leo? Umejua leo kama marafiki zako wanafiki?
wengi wanafiki, lakini hakuna mtu ambaye amezidi unafiki kama Ney wa Mitego.
Kwa nini?
Ney wa Mitego mnafiki sana.
Nei kabisa wewe.
Mimi wakati nasoma niko Orevo, shule moja inaitwa Uwanja wa Taifa Morogoro. Mimi nilikuwa sipendi shule. Kwa hiyo mwalimu wangu mkuu akasema, huyu kwa sababu hapendi shule tumpe time keeper. Wakanipa time keeper. Bado nikawa nafanya mambo ya kijinga, yani kwamba nikiona mwalimu wa mase simuelewi, mimi naenda kugonga kengele. Si umeelewa?
Watu wajue mapumziko Krrr, watoto wanatoka
Watu mambo yani kipindi kishaisha.
Unakatiza kipindi yani.
madarasani.
Basi mwalimu wangu mkuu alikuwa anaitwa Mwalimu Ngulu, akasema jamani, huyu sasa akamwite mzazi wake. Mimi nikaona kumuita mzazi noma. Mimi nimefanana na Nei, nikamwambia bwana njoo skuli. Nei kaja skuli pale, ile issue imefanya nini? Imeisha, yani kaimaliza imeisha, kaonekana kama mzazi. Sasa nikamwambia ukirudi home usimwambie bibi, bibi yangu mama Divo.
Baba ya Kuda.
Usimwambie. Tumerudi, tumefika home, tunakula nini na bibi. Nei akaanza akasema, si nimekwambia mimi kwani nimekwambia nitamwambia, si umeona sijamwambia bibi.
Bibi sasa nini kwani?
Na bibi yuko hapo hapo. Tunakula tunamaliza, kwani nimemwambia?
Si unaona?
Nikamwambia huyu bibi anauliza kwani nini? Si huyu kafanya kesi yake shule huko, karibu kaambiwa itwe mzazi, nimeenda mimi lakini nimeimaliza. Eti mimi nimekwambia bibi.